Lillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Bado tuko katika kuangazia ibada za swala za usiku, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kusimamisha ibada hii adhimu insha Allah. Tuliangazia katika darsa iliyotangulia namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitekeleza ibada hii adhim na namna alivyokuwa akisimamisha, na si peke yake, alikuwa akiwahimiza masahaba. Na alipokuwa Makka ibada hii ilisimamishwa, na alipoingia Madina aliwaambia watu wawe wakiswali swala za usiku. Hakuwa ni wenye kuambia watu kwa jumla, pia akipata fursa ya kumpatia nasiha mtu moja kwa moja alikuwa akimuhusia usikose kuswali swala za usiku. Ushahidi ipo katika hadith alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah inni idha ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat ayni faanbi'ni an kulli shay. Abdullah Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, Mtume Mwenyezi Mungu, kila ninapokuona nasikia raha na nafurahi, na macho yangu kila ninapokuona napata utulivu. Faambini an kulli shay, emu nipatie elimu yenye kunifafanulia kila kitu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kullu shay'in khuliqa min ma, nitakupa elimu ambayo itakufaa. Akamwambia, jua ya kwamba kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kutokana na maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, Mwenyezi Mungu asema tumejalia kwamba kila kinachokuwa na uhai kimeumbwa kutokana na maji, kama Allah alivyosema. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ujue kile kilichoumbwa kimeumbwa kutokana na maji. Qultu ambini an amrin idha akhadhtu bihi dakhaltu aljanna. Allahu akbar. Akamwambia Abi Huraira, Mtume Mwenyezi Mungu, pia naomba uniambie kitu gani mimi nikifanya nitaingia janna. Yani hii ni fursa alipata na akataka kumuuliza Mtume Mwenyezi Mungu afanye nini ili aingie janna. Fursa hii mimi nawe hatukupata, Abi Huraira alipata, na yeye hakuwa mchoyo, akaeleza vile alivyoelezwa na Mtume Mwenyezi Mungu alipomwambia, qultu ambini an amrin idha akhadhtu bihi dakhaltu aljanna, niambie jambo ambalo nitakalolifanya litakuwa sababu ya mimi kuingia peponi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, afshi salam wa at'im at-ta'am wa sil al-arham wa qum bil-layli wan-nasu niyam thumma adkhul al-jannata bis-salam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, afshi salam, eneza salamu, salimia unayemjua usiyemjua, wa at'im at-ta'am, usiache mtu una njaa, mlishe unayemwona, na wageni na watu wakirimu, walishe watu chakula. Wasili al-arham, na uunge kizazi, usikate kizazi. Waqum bil-layli wan-nasu niyam, na uswali usiku ili hali watu wamelala. Thumma adkhulil jannata bisalam, na hutaingia peponi peke yake, utaingia peponi bisalam, kwa amani, bila wewe kupata adhabu ndani ya kaburi, bila kuteseka siku ya Kiyama, bila kuingizwa motoni. Utaingia pepo ya Allah bila tabu yoyote. Kwa hivyo ibada hii adhim, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kueleza watu kwa wanapokuwa wengi. Pia akipata fursa ya kumweleza mtu ibada hii fanya, mtu mmoja mmoja alikuwa akiwakumbusha. Na ushahidi ipo pia katika hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum, alikuja akawa ni mwenye kuota usiku ndoto yenye kumshtua, na hii ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, nilikuwa nikiota, nikaota katika ndoto nimekuja nikapelekwa katika moto wa Jahannam. Akaja kwa dadake Hafsa. Baada ya kuinuka kutoka usingizi akawa ameshtuka, akaja kwa dadake Hafsa, na kwa bahati nzuri Hafsa alikuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza dadake Hafsa, mimi nimeota nimebebwa na malaika wawili wananipeleka motoni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa hiyo kisa, qala, akasema Ibn Umar, faqasastuha ala Hafsa, Nikamweleza hii kisa Hafsa. Faqassatha Hafsatu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Hafsa naye akawa ni mwenye kumweleza mume wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa comment hii kwa Abdullah ibn Umar akimweleza Hafsa, akasema ni'ma ar-rajul Abdullah law kana yusalli min al-layl. Abdullah angekuwa ni mtu wa ajabu, angekuwa ni mtu wa maana sana kama angekuwa yoswali swala za usiku. Baada hapo ikawa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu haachi kuswali swala za usiku, bali alikuwa muda mwingi katika usiku alikuwa akiswali kuliko kulala. Kwa hivyo ibada hii adhimu ya swala za usiku, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza masahaba kwa jumla, na pia anapopata kumpa nasiha mtu moja kwa moja amwambia swala za usiku usiache. Bimaana lau mimi na wewe leo tungepata fursa kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungemwambia tupe wasia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam angetuambia musiache kuswali swala za usiku. Katika miongoni mwa faida ya swala za usiku ni kwamba ibada hii ni sababu ya Allah kukuepusha na fitna na mitihani na balaa. Na ushahidi ipo katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposwali, alipokuwa ni mwenye kulala usiku huo. Baada ya kuamka, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri wa hadithi ya Abi Huraira wa akhrajahu Abu Daud fi sunani. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man istayqadha min al-layl. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema anayeamka usiku akamwamsha mke wake pia, wakaswali pamoja, wanapata kuingia katika kundi ambao wanaomtaja Allah, dhakirina Allah kathiran wadhakirat. Pia hii unapomtaja Mwenyezi Mungu na unapokuwa ni mwenye kuswali swala za usiku, inakuwa ni hijabu kutokana na balaa na mitihani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliinuka usiku, asema Ummi Salama mke wa Mtume Mwenyezi Mungu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istayqadha laylatan, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amelala, akashtuka, akazinduka kutoka usingizi. Alipozinduka kutoka usingizi katika hali ya mshtuko, faqala sallallahu alayhi wasallam subhanallah subhanallah madha unzila al-lailata min al-fitna, subhanallah, ni mambo mangapi leo usiku imeshukishwa juu ya fitna na mitihani na balaa ngapi Allah ameshukisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu huamrisha malaika washukishe fitna na mitihani. Hasa usiku khairi hushuka na shari hushuka, lakini usiku huo Ar-Rasul alishtuka kutoka usingizi kwa sababu aliona namna fitna zinazoshukishwa, akawa ni mwenye kusema subhanallah, madha unzila lailata min alfitna, iliyoje nyingi namna fitna iliyoshukishwa usiku huu. Madha unzila min alkhazain, na kuna khairi ngapi zimeshukishwa leo usiku. Hasa usiku huo khairi nyingi iliteremshwa kutoka mbingu na shari nyingi iliteremshwa kutoka mbingu. Kisha ili mtu aweze kunufaika na hiyo khairi iliyoteremshwa usiku huo, na ili mtu apate kuhifadhika kutokana na balaa iliyoteremsha usiku huo, Ar-Rasul akataka familia yake wawe ni wenye kunufaika na khairi ya usiku huo na wawe ni wenye kuhifadhika kutokana na balaa usiku huo. Hasa hao wake zake Mtume na watoto wake watafanya nini ili wapate kunufaika na khairi hiyo na ili wapate kuhifadhika kutokana na shari hiyo? Walikuwa ni wamke usiku. Kisha Rasul akasema subhanallah, madha unzila lailata min alfitna, madha unzila min alkhazain. Kisha akasema man yuqidhu sawahibi alhujurat, nani atakayeamsha wake zangu na wanawake na watoto wangu na familia yangu, nani atakayewaamsha ili khairi hii iliyoteremshwa wapate kunufaika nao na ili shari hii iliyoteremshwa wapate kuhifadhika nao. Sasa Rasul akasema nendeni mkawaamshe wapate kuswali swala za usiku. Ulama wakasema hadithi hii ni faida kwetu yenye kutuonesha kwamba anayetaka khairi basi amke usiku, anayetaka kulindwa na hifadhike kutokana na mitihani na balaa Na shari, basi aswali swala za usiku. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza watoto wake, si wake zake, bali watoto wake wa kike ambao walikuwa wako hai, alikuwa akiwahimiza waswali swala za usiku pamoja na waume zao, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, hadithi Ali ibn Hussein, ya kwamba Hussein ibn Ali alieleza juu ya babake Ali ibn Abi Talib. Na tunajua Ali ibn Abi Talib ni mume wa Fatima binti Rasulillah. Sasa asema Al-Hussein ambaye ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarakahu wa Fatima binti an-Nabi sallallahu alayhi wasallam layla. Usiku mmoja Rasul sallallahu alayhi wasallam alienda kubisha nyumbani kwa binti yake Fatima usiku, na mume wake ni Ali. Akawauliza hao wawili, ala tusalliyani, nyinyi wawili hamuswali swala za usiku? Hatuzungumzi swala za faradhi, tuzungumza swala za usiku. Akauliza, ala tusalliyani, nyinyi wawili hamuswali? Wewe Fatima binti yangu na wewe mume wake Ali, kwa nini hamuswali swala za usiku? Kwa nini? Kwa sababu kule nyuma nimetaja hadithi ya kwamba usiku kuna khairi hushuka na kuna shari hushuka. Ili khairi hiyo upate, swali usiku. Ili ulindwe kutokana na shari hizo, swali usiku. Akauliza, ala tusalliani, kwani nyinyi wawili mbona hamuswali? Basi faqultu, akasema Ali radhiallahu anhu, bado hapo kijana barobaro, ameoa karibuni, na wajua mtu akioa usingizi huwa ni nyingi, hasatan akiwa bado ni mdogo. Na mtu akiwa miaka 20, miaka 18, usingizi unakuwa na utamu tofauti na mtu akifika miaka 50, 60. Ali radhiallahu anhu akaanza kujitetea, akaona haya, faqultu ya Rasulallah, anfusuna biyadillah fa idha shaa an yab'athana ba'athna. Asema Ali radhiallahu anhu akajitetea akasema, ya Rasulallah, hakusema usingizi umenibeba, hakusema usingizi umenichukua, akasema ya Rasulallah, tukifa Allah ndo mwenye kuchukua roho zetu, angeturudishia tungeswali kwa wakati. Hivyo ndo akavojitetea bila kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mengi. Akasema fansarafa hina qulna dhalik, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo akatuacha, akawa ni mwenye kusema wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na mwanadamu ni mwingi wa kupenda jadala. Kwa hivyo mjadala, hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake akiwahimiza wapate kuswali swala za usiku. Ikhwani fillah, ibada hii ya swala ya usiku ni ibada ambayo ni muhimu na italeta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu anayetaka kufanikiwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuteremsha hazina na khairi, aswali swala za usiku. Anayetaka alindwe kutokana na balaa na mitihani yanayoshuka, aswali swala za usiku. Anayetaka kuingia peponi, bali si kuingia peponi peke yake, aingie peponi bisalam, kwa amani. Nini maana kuingia peponi bisalam? Kwa sababu kuna watu kabla kuingia peponi watakuwa ni wenye kupata mateso. Ukifa ili hali haujafutiwa madhambi yako, mwanzo waanza kusafishwa na adhabu ya kaburi. Ikiwa imetosha, ukifufuliwa, basi hapo inakuwa ni sahali. Ikiwa bado haijatosha, utateseka siku ya Kiyama. Kuna mateso, kuna kiu, kuna joto, kuna dhiki, kuna kufedheheshwa. Ikiwa haijatosha, utaingizwa motoni. Ukisafishwa na moto wa Jahannam, ndo wengine wataingia peponi. Lakini kuna watu ambao Allah atawajalia wataingia peponi bila haya yote, bila adhabu ya kaburi, bila kupata mateso siku ya Kiyama, bila kuingia peponi. Na mtu ili aweze kupata hali kama hii, aingie janna bisalam, iko na sababu. Miongoni mwa sababu ni mtu kuswali swala za usiku ili hali watu wamelala. Tayib, swala hizi za usiku kumalizia, haina idadi za raka wala haina idadi maalum za aya. Waweza kuswali raka moja na ikatosha, waweza kuswali raka tatu ikatosha, Waweza kuswali raka 11 kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikatosha. Tena haijafungamana na idadi ya aya unazosoma. Waweza kusoma aya 10 peke yake ikaleta baraka. Waweza kusoma aya 100 ikaleta baraka. Waweza kusoma aya 1000 ikaleta baraka. Je, ipo ushahidi ya kwamba ukiswali swala za usiku kwa aya 10 peke yake inatosha? Naam, ipo shahidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza kupitia hadithi Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Abu Daud fi Sunan wa Ibn Hibban fi sahihi. Asema Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qama bi'ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, anayeswali swala za usiku akasoma aya 10 peke yake, basi huyu Allah humjalia hayuingii katika kundi ya wale ambao waliohukumiwa waliopata ghafla. Hasa Rasul asema, mahala shahid ni kwamba man qama bi'ashri ayat, anayesoma aya 10 peke yake. Hasa aya 10 ni aya ndogo. Suratul Fajr wal Fajr wa layalin ashr ni aya 20. Ukisoma hiyo umefaidika. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema man qama bi mi'ati aya kutiba min alqanitin, anayeswali kwa aya 100. Aya 100, Suratu Yunus ni aya 109. Ukisoma aya 100 inakuwa ni katika wale ambao wanaopata khairi na wanaandika ni wale ambao wanaosimama swala vizuri, swala za usiku. Hizo ni aya 100. Je, ukiamua kuswali aya 1000, asema sallallahu alaihi wasallam waman qama bi alfi ayatin kutiba min almuqantarin, anayeswali aya kwa aya 1000 swala za usiku, basi huyu anaandika katika muqantarin. Muqantarin ni wale ambao wanaandikiwa waliopata thawabu kubwa zaidi. Al-Imam Al-Mundhiri alisema nimeangalia Qur'ani mahali naweza kupata aya 1000. Akasema rahmatullah alayhi, wa min surati tabaraka alladhi biyadihi al-mulk ila akhir al-Qur'ani ay surati an-nas 1000 aya. Wallahu a'lam. Anayeswali akasoma kuanzia suratu Tabarak mpaka suratu an-Nas, ukiangalia aya zote ni aya 1000. Anayetaka kuswali kwa swala aswali aya 1000, basi asome kuanzia, Waswahili tutasema Tabaraka, Suratul Mulk mpaka Suratul Nas, itakuwa ameweza kuswali kwa aya 1000. Kwa hivyo mtu kuswali swala za usiku aya 10 marhaba, aya 100 marhaba, aya 1000 marhaba. Usipite na swala za usiku. Na insha Allah katika darsa inayokuja tutaangazia ukiamka ukitaka kuswali swala za usiku utaanza na dua gani, utaanza na rakaa ngapi? Tutaangalia kwa undani darsa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.